Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, afdalul jihadi kalimatu haqi inda sultani fajiri. Amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, afdalul jihadi, bora ya jihadi, kalimatu haqi, ni tamko la kweli, inda sultani fajiri, mbele za sultani aliyemwovu. Ndugu yangu muumini, anatuelezea Mtume Muhammad sallam kwamba bora ya jihadi, hakuna jihadi iliyo bora kama kuweza kutamka ukweli mbele ya kiongozi, rais, waziri, sijui kamishna, sijui mkubwa wa polisi, lakini ikiwa amekwenda ovyo, ikiwa hayuko sawa, uizungumze haki mbele yake. Je, ndugu yangu Muislamu, tujiangalieni sisi watu wa sasa hivi, mashehe, maimamu, waalimu, tuko hivyo? Twaweza zungumza ukweli mbele ya kiongozi ambaye hendi sawa, hayuko sawa sawa? Hatuwezi. Jawabu ndo haraka haraka, sote ni kubabaika, ni kujipendekeza. Jamani, huu si Uislamu. Ubora wa Uislamu tuwe na sifa hizo. Anasema Bwana Mkubwa, almuminuna alhaq, waumini wa kweli, alladhina yaamuruna bilmarufi wa yanhauna anil munkar, ni wale ambao wanaamrisha mema na wanakatazana maovu, ndio waumini wa kweli. Sasa kwa nini unakubali kutoka katika sifa ya uumini wa kweli ubebe sifa ambayo ni ya uumini wa uongo? Nini faida yake alafu akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa ndugu yangu Muislamu, nimeamua nikumbushe na hili, mimi na wewe ndugu yangu, tubadilike, tusimame katika mstari wa sawasawa, tuwe ni wenye kuitetea haki wakati wowote, mbele yote, licha viongozi, mbele za wake zetu, mbele za wazazi wetu, mbele za watoto wetu. Tusifiche haki, tusiwe waoga wa kuizungumza haki inapofasa kuzungumzwa haki mahala popote, mbele ya yoyote. Acha kuogopa, mwachie Mwenyezi Mungu. Wewe tegemea kwa Mwenyezi Mungu. Ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Kwa Mwenyezi Mungu sote tutegemea ambao tu waumini. Kama una sifa ya muumini, hakikisha unamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mwenye haki ya kuogopwa, ndio mwenye haki ya kutakwa nusura, ndio mwenye haki ya kutegemewa yeye peke yake. Kwa ndugu zanguni, tuzindukeni, tuacheni mwenendo tunaokwenda sasa hivi wa kutomuogopa Mwenyezi Mungu tukawaogopa wanadamu wenzetu. Si kitu kizuri, sio kitu sahihi. Inshallah, walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atuzindue.